Piga burudani tu.
Lakini toka tumeweza kushuhudia show kuanzia jana tujiona watu wamefanya ubunifu. Labda tukajua kama mkongwe
Watafanya wapo ndo ndugu zangu wapo, lazima wafanye ubunifu, wakina Jinako, wakina Rayvanny, watu wabaya sana kwenye ubunifu.
kama nani.
Yeah, kwa hiyo ni kitu kizuri. Kwa hiyo siku nyingine unaweza kufanya, siku nyingine unaweza usifanye. Sio kama kila siku unabidi ufanye ubunifu, kila siku inabidi wewe ufanye ubunifu. Kitu kinachoka nacho, inabidi creativity saa nyingine unaacha watu wengine wanaofanya.
Kwa hiyo mzee unaingia kawaida.
Hata nitakapoingia ni creativity. So lazima niingie nimechafuka. Au nimeingia nimevaa nimeingia nimevaa makopo mani.
Kama vile mkali wa majukwaa na mzoefu pia wa jukwaa, jukwaa la Serengeti. Jinsi kwa jukwaa la Serengeti ukiwa kama mkongwe na mzoefu, ukipata nafasi kama msanii kuzungumza kuhusiana na namna ambavyo jukwaa umeliona, lakini umeliona utofauti upoje katika show zote ambazo unazifanya?
Nimeliona. Jukwaa ni kubwa sana, jukwaa ni kali sana. Ni moja ya jukwaa kubwa ambalo nimewahi kuperform. Hii noma.
Chimama mzima lakini anaendelea poa.
Mzima. Haya, naendelea.
Katikati wasikia ndio wameachana, sio kwa
Sasa mambo ya Chimama na burudani. Wewe tukaperform.
poa. Basi tuzungumze kidogo bwana. Taifa letu limepatwa na msiba na moja kati ya mtu ambaye tumempoteza ni mwenzetu pia. Uliposti pia wewe ni miongoni mwa watu uliofika katika tukio hiyo siku. Unaweza kuzungumza hili pia?
Ni rafiki yangu, ni rafiki yetu, ni ndugu yetu, ni mwandishi wa habari pia. Na ndio hivyo, amemtangulia mbele za haki. Na maziko ni Jumatatu. Umeelewa? Kwa hiyo tunasubiri kesho, tunaenda msibani, Jumatatu pia tutaenda kuzika.
Ulikuwa umeandika pale caption yako kwamba ulifika ilikuwa mida ya saa 9 za usiku.
Yaani nadhani watu hawakuelewa. Yaani mimi nilikuwa nimetoka narudi nyumbani. Kwa nikakuta sehemu kuna ajali. Ajali imetokea. Sikujua kwa sababu tulikuwa tunaambiwa tupite huku. Unaambiwa, unaelekezwa bwana piteni hivi. Sasa huwezi kusimama wakati unaambiwa upite hivi. Tayari nishaambiwa jamani piteni hivi, magari yapite hivi. Kwa hiyo ikabidi nipite hivi, kumbe ninapopita hivi ile ajali ni mtu namfahamu.
Wakati ulikuwa hujui chochote mpaka umefika nyumbani.
Nilikuwa sifahamu. Nilikuwa sifahamu kama ni
Kumekuwa kuna watu wanazungumza mitandaoni, lakini pia hata jeshi la polisi kukanusha kwamba hakukuwa na watu wengi ambao walizuia msafara wa magari. Wewe shuhuda miongoni ambao uliona, unaweza kuliweka sawa hili?
mimi sitaki kuongea sana ndugu yangu. Mimi hicho kiongea ndio hicho hicho. Kwa sababu hata wao pia waliokuwa wanatuambia tupite huku kwa sababu tusiwagonge. Unajua zile wewe ni usiku, mvua kali, mvua inanyesha, unajua zile. Unaweza kushangaa unaenda kule kitu kicho umeenda umemgonga mtu. Kweli maisha mafupi sana.
Yeah, tukutakie maandalizi mema show.
Na show mwanangu. Poa mwanangu.
Bwana, umetoka kumsikiliza.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.